Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tena nakuletea habari njema kwenye tafakari ya mchungaji, na mada ya mchungaji kwenye tafakari yake inasema uta wa vita wa Mungu waangikwa angani. Uta wa vita vya Mungu waangikwa angani. Uta wa vita vya Mungu waangikwa angani. Na tafakari yote nzima imekitwa kwenye kitabu cha Mwanzo 6 mpaka Mwanzo 9. Mwanzo 6 mpaka Mwanzo 9. Ukipata muda wa kutosha utasoma mafungu hayo yote na sura hizo zote za kitabu chetu cha story. Lakini leo nakwenda kusoma kwenye Mwanzo 9, mstari wake ni wa 12 na 13, na tutaanza na 12 mpaka 13. Nami nitasoma. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu mawinguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano langu kati yangu na nchi. Lakini ukisoma fungu la 11 inasema, na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili akitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena na gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Narudia tena hilo fungu la 11, na agano langu nalithibitisha leo, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Baba yangu na Mungu wangu, Baba yetu na Mungu wetu, asante sana. Asante sana kwa mtazamaji wangu ambaye hivi kidogo anakwenda kusikiliza tafakari ya mchungaji. Na tafakari ya leo inasema kwamba uta wako umeangikwa kule angani. Hebu gusa moyo wa mtazamaji, gusa ubongo wake, gusa chembe chembe za akili zake, ili neno lipenye kwenye moyo likachome na kuharibu kila chembe chembe ya dhambi. Na baada ya neno hili ubariki mtazamaji milele na milele, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Uta na mshale ni vitu ambavyo vilikuwa vinatumika kwa vita siku zile za zamani. Uta, na mara nyingi uta unapoweka mshale, unavuta mshale, ukishikilia kwenye uta alafu unaachilia kamba, uta unaenda unararua, unachoma adui aliyelengwa. Na wapiganaji hatari wanaojulikana kwenye kitabu chetu hiki walikuwa wanatumia uta na mshale. Leo nami katika tafakari ya leo ninakuletea uta wa Mungu ulioangikwa angani. Na tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo, unaposoma ni kwamba Adamu na Hawa sasa wameondoka bustani, wamekwenda kabisa, wametapakaa nchini duniani, walizaa na kuzaana, watu wengi wakaja duniani. Lakini utashangaa kwamba story yetu inasema watu walipoendelea kukaa duniani na kuwa wengi, walimsahau Mungu kabisa. Na kuna mahali inasema kwamba wana wa Mungu walipo, samahani, wana wa Adamu walipowaona wana wa Mungu walitamani kulala nao wakazae pamoja nao.
Mara nyingi nimekuwa nikijiuliza maana ya msemo huu eti wana wa Adamu wakatamani kulala na wana wa Mungu na wazae pamoja nao. Na dhambi ilikuwa ni mbaya sana duniani. Tangu siku zote nilikuwa sielewi mpaka niliposoma story yetu. Na hii story inatuletea siri nzito iliyoko kwenye msemo huu eti wana wa Mungu wakaoana na wana wa Adamu wakazaa watoto. Na nikumbushe kwamba yule muongo mkuu anayeitwa Shetani alikuwa na uwezo wa kujigeuza. Kama aliweza kujigeuza akawa nyoka, alikuwa na uwezo wa kujigeuza akawa mwanadamu. Kwa hiyo alipotoka kule mbinguni na hasira yake ile, alipohapa kwamba ataukomesha mpango wa Mungu kabisa, alikuja akajigeuza akawa wasichana, akajigeuza akawa vijana. Kwa hiyo wana wa Adamu walipowaona wasichana wa Mungu, yani sio Mungu Baba wa mbinguni, lakini Mungu herufi kubwa, huyu Mungu mwongo anaitwa Shetani. Mahali fulani Yesu alimtaja kama ndiye baba wa uongo wote, anaitwa Mungu kwa herufi ndogo. Basi mimi nimekuja kugundua kwamba alijigeuza akawa wasichana, alijigeuza akawa vijana, akawa kama mwanadamu. Sasa wana wa Adamu walipowaona wakawatamani, hatimaye wakaoana, wakaanza kuzaana. Hapa ndipo kulikotokea uchawi, hapa ndiko kulitokea umajini, hapa ndiko kulikotokea mahasi makubwa yaliyokuja duniani kupitia kwa tendo hili moja. Ndipo unasikia Biblia inasema kwamba Mungu alipomtazama mwanadamu alijuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Akakusudia, akadhamiria kusafisha dunia tena. Lakini Biblia inaniambia kwamba siku hiyo hamna mtu hata huyu aliyetaka kumwangalia hata Mungu. Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu akamwona Nuhu. Alipomwona Nuhu akasema asante. Maana Nuhu peke yake kati ya watu wote walioishi duniani ndiye aliyethubutu kumwangalia Mungu. Na Biblia inasema alipomwangalia Mungu aliona kitu ambacho kimetajwa kwenye Biblia, lakini unaposoma kwenye masomo mengine ya Biblia ni kitu kingine tofauti kabisa. Hapa Biblia inasema kwamba Nuhu alipomtazama Mungu alipata kibali. Lakini mimi nilipokuwa nasoma katika vitabu vingine inasema Nuhu akamtazama Mungu na akaiona neema ndani ya macho ya Mungu. Haleluya. Nuhu akamtazama Mungu akaiona neema. Na kwa sababu aliiona neema, Nuhu akapata neema. Salale. Ninakuletea Mungu wa neema. Ukimtazama Mungu siku zote utaiona neema machoni pake. Na ukiona neema machoni pa Mungu utaipata neema. Kwa hiyo Nuhu akapata neema. Ndipo siku moja Mungu akaja akamwambia Nuhu, ninapoiangalia dunia mambo sio mazuri, mambo yameharibika, watu wanajiangamiza, kuna kifo duniani, watu wanagonjeka, watu wanaua. Nuhu, dunia kuna maumivu, kuna huzuni mwingi, vitu ambavyo navichukia sana katika maisha yangu. Kumwambia Nuhu, watu wanajiangamiza wenyewe, watu wanaangamiza wenzao. Pendwa, ninakuambia kwamba haya mambo tunayoyaona leo, siku ya leo, watu wanaangamizana. Mtu anachoma watoto wake, mtu anawalisha watoto sumu, mtu anamuua mama yake. Juzi juzi tu nimemuona kijana anamchoma mama yake kwenye moto, anamchomea kwenye nyumba, na mama alipojaribu kutoka nje ya nyumba, yule mtoto akamshika akamrudisha ndani. Mama akaungua, akaungua, akafa kifo cha uchungu kilichosababishwa na mtoto wake. Haya mambo yalikuwepo wakati wa Nuhu, na Mungu alipoyaona akamwambia Nuhu, lazima tuyakomeshe. Pendwa, Mungu makusudi yake siku zote ni kukomesha maumivu, ni kukomesha magonjwa, ni kukomesha mauaji. Mungu siku zote amekusudia kuondoa huzuni zote tunazozipitia, maana hazikupandwa na yeye, zilipandwa na yule mwongo mkuu Shetani. Ashindwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo rafiki yangu akamwambia Nuhu, lazima tufanye kitu.
Kuna gharika linakuja, na hili gharika linakwenda kusafisha maafa yote, linakwenda kusafisha huzuni yote, linakwenda kusafisha maangamizo yote, na matokeo yake nchi itakuwa safi tena, itakuwa nchi kamilifu. Basi akamwambia lazima tutengeneze safina, na nimesema safina ni mtumbwi mkubwa, ni meli. Sasa swali langu ni kwamba wewe unajua kujenga safina? La hasha, najua kwamba hujui, na bila shaka hata Nuhu alikuwa hajui namna ya kujenga safina, ila Mungu alikuwa na ramani ya safina iliyokuwa ijengwe. Alimwambia Nuhu, siku moja kutakuja na gharika, lakini itakutumia wanyama, wanyama wanaotambaa, wanyama wanaoruka, wanyama wanaochikwatua, wanyama wanaonyonyesha, wanyama wanaopiga mayowe, na wote watakapokuja utawaingiza kwenye safina, lakini ukumbuke kuwawekezea chakula cha kutosha. Mungu alikuwa na mpango ndani yake. Basi Nuhu hakuwa na namna, ilibidi aanze kujenga safina moja baada ya siku nyingine, akajenga safina. Rekodi yetu inasema kwamba majirani wake walikuja kumwangalia na kumtazama na kumcheka. Maana Nuhu alikuwa ni kama fara. Unawezaje kujenga safina katikati ya jangwa? Safina yenyewe haikuwa hata karibu na bahari. Safina yenyewe haikuwa hata karibu na ziwa. Safina yenyewe haikuwa hata karibu na mto. Sasa mtu angewezaje kufikiria kununua hata mwamvuli? Achana mambo ya mashua. Hata mashua, yani ufikirie mashua. Kwani ufikirie mashua badala ya kufikiria hata mwamvuli? Basi Nuhu leo niambia kwamba hakujali sana walioyasema watu. Mara nyingine, mpendo, na habari njema kwako. Mungu anapokupatia assignment, watu watakunenea mambo mengi, lakini kama Nuhu, ninakuelezea mpendwa, usisikilize wanachofikiria watu. Mara nyingi mipango ya Mungu inakanga kama mchezo, lakini itabidi tu muamini Mungu kama Nuhu. Nuhu akamwamini Mungu, akamtegemea Mungu, akatengeneza safina. Safina ilipokwisha, mpendwa, Mungu peke yake akamwambia Nuhu pamoja na familia yake, ingieni sasa kwenye safina. Wote wakaingia kwenye safina, na rekodi inasema kwamba Mungu akaufunga mlango wa safina. Alipofunga mlango wa safina, mvua ikaanza kunyea na kunyunyoza na kunyunyuza. Mvua ikanyesha kwa madakika yaliyoungana yakatengeneza masaa, yaliyoungana yakatengeneza msiku, zilizoungana zikatengeneza wiki na wiki na juma na majuma. Na ile mvua ikatengeneza madimbwi yaliyoungana yakatengeneza mito iliyoungana ikatengeneza maziwa yaliyoungana yakatengeneza bahari, zilizoungana zikatengeneza gharika kubwa iliyoenda kwenye dunia yote. Kila mtu na kila kitu vyote vikaangamia katika lile gharika. Lakini Biblia inaniambia kwamba katika yale mingurumo ya, katika ile mingurumo ya radi, katika yale mawimbi yaliyokuwa yanararua kapa da, na Nuhu alikuwa pale ndani, Mungu alikuwa amewaweka salama. Mungu alikuwa anaweka salama. Haleluya! Nami nakuambia siku ya leo, hakuna mawimbi, hakuna mingurumo ya radi, hakuna changamoto kali ambazo Mungu atashindwa kukaa pamoja na wewe. Atakuweka salama kwenye changamoto, atakuweka salama kwenye mawimbi. Mawimbi yalikuwa ni makali, mingurumo ya radi zilikuwa zinararua mpaka utafikiri safina itavunjika, lakini Biblia inaniambia kwamba mle ndani Mungu alikuwa pamoja na Nuhu na familia yake. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Basi mpendo, mvua ikakatika, mvua ikakatika. Ule mtumbwi ulikuwa unaonekana mkubwa, kalikuwa unaonekana kadogo, lakini mvua ikaanza, maji yakaanza mvua ikasitishwa na Mungu mwenyewe, maji yakaanza kukauka, mtumbwi ukateremka, ukatua kwenye mojawapo ya milima mikubwa ya dunia unaitwa Mlima Ararat. Na Na jua likaanza kuchomosha. Nuhu akafungua milango ya safina, na alipofungua ile milango, watu mle ndani wakasema ure, mvua imekwisha hatimaye. Lakini Nuhu hakuruhusu ile familia yake itoke pale. Alimtuma njiwa akatalii, akaona kama kweli maji yamekauka na ardhi imeonekana. Haikuchukua muda mrefu kabla ya njiwa kurudi akiwa amebeba tawi bichi kabisa la mti unaoitwa mzeituni, na nadhani unajua maana yake. Mvua ilikuwa imekwisha, maji yalikuwa yamekauka, ardhi ilikuwa imeonekana na miti ilikuwa inaonekana. Basi Mungu akamwambia Nuhu, sasa wewe na familia yako tokeni nje. Furaha iliyoje! Wakatoka pale ndani wakidance, wakatoka pale ndani wakikatika, wakatoka pale ndani wakipiga makelele na mayowe wakisema asante Yesu. Na kitu cha kwanza Nuhu alichokifanya, alimshukuru Mungu, alimtolea kafara ya kumwambia asante Yesu kwa kutuweka salama ndani ya safina for 40 days and 40 long nights. Mungu aliwaweka salama. It does not matter itanyesha kwa muda wa kiasi gani, kama Mungu yuko pamoja nawe atakuweka salama. Wakatoka pale nje, Nuhu akamtolea Mungu kafara, lakini kuna kitu kilichotendeka pale, na hiki ndicho kilikuwa kiini cha stori yangu. Mungu naye alifanya kitu cha kwanza, akamwambia Nuhu, akamtamkia ahadi, ahadi ambayo mpendo ukisikiza, yaani itakubariki moyo wako. Akamwambia Nuhu, kuanzia leo sitaiharibu dunia. Kuanzia leo Nuhu, sitawaadhibu binadamu. Kama mpiganaji mkuu aliyeshinda vita, aliyeweka kando uta wake na mshale wake, Mungu alikuwa ameuangisha mshale wake na uta wake kwenye mawingu. Akasema, nimeuangisha uta wangu kwenye mawingu. Pale pale gharika linapokutana na mawingu, kulikuwa kumeangikwa uta wa Mungu uliokuwa na rangi za kupendeza, upinde. Hiyo ina maana gani mpendwa? Ninapomalizia nataka nikuambie Mungu alifanya kitu ambacho ni siri nzito. Ule uta ulikuwa unaangalia juu. Sio kwamba uta haukuwepo mapema, uta ulikuwepo, lakini ulikuwa unaangalia chini, kuashiria kwamba ghadhabu ya Mungu dhidi ya mauti, dhidi ya magonjwa, dhidi ya mwanadamu ilikuwa inampiga mwanadamu na kumwadhibu. Lakini kuanzia hapa Mungu akaahidi, akasema hivi vita havitakuwa vya mwanadamu. Raundi hii adhabu yangu itakuja tena, itakuja, lakini haitakuja kwa wanadamu. Mpendwa, na habari njema kwako, ghadhabu ya Mungu itakuja. Ilikuwa ije, lakini raundi hii ilikuwa inakwenda mbinguni moja kwa moja, na ilikuwa inakwenda kumwadhibu mmoja wa wana wa Mungu, jina lake ni Yesu Kristo. Ile ghadhabu itamwangukia, ile hasira itamwangukia, mwanadamu hataadhibiwa tena, maana Mungu anampenda sana. Alisema, nitakupenda na nitafanya liwe liwalo, na hatimaye nitamwokoa mwanadamu hata kama itanigharimu mimi. Alijua atateseka, lakini alimpenda mwanadamu. Vita vya Mungu vimegeuzwa, vimeangalia juu. Sio kwangu mpendwa, sio kwako. Wewe usalama. Na siku moja, siku moja Mungu angelikuja kuadhibu, lakini angekuja kumwadhibu mwanaye kwa niaba yako. Na hiyo ndiyo tafakari ya mchungaji.